Kwenda kumiliki. Kila mmoja na nchi yake, kila mmoja na taifa lake, kila mmoja na watu wa kuwamiliki. Maana yake ukisimama vizuri kwenye zamu yako, kwenye nafasi yako, kuna vitu unatakiwa uvimiliki, utavipata. Haujavipata kwa sababu haujajua nafasi yako unatakiwa kumiliki nini. Ndio maana kuna watu leo wamemilikiwa, lakini walitakiwa wamiliki. Sema mimi sio wa kumilikiwa, mimi ni wa kumiliki. Mimi sio wa kutawaliwa, mimi ni wa kuwatawala. Kuna watu unapita kwenye magumu, kwenye changamoto mbalimbali kwa sababu tu haujajua ulitakiwa uvuke. Kuna mahali ulitakiwa uende. Ndio maana Yesu akawaamuru wavuke waende ng'ambo. Kwani asingewaambia tumilikini hapa hapa? Aliwaambia twende kule. Kuna wengine wanaona nimekuonyesha, wenyewe wanagoma kuvuka wasiende. Wanasema sisi tunatumiliki hapa. Wanalazimisha kumiliki mahali ambapo hamna baraka zao. Huwezi kufanikiwa. Amina, amina. Hebu angalia kwenye Ufunuo sura ya 12. Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Nataka leo nimvushe mtu aende akamiliki kwa jina la Yesu. Kuna kitu unachotakiwa kukimiliki. Kuna ardhi unatakiwa umiliki. Kuna eneo unatakiwa ukamiliki. Kuna jambo unatakiwa ukalimiliki. Wanakuzuia. Vita ulionayo, upinzani ulionao, wenyewe wanajua wewe ni mmiliki halali. Sidhania hawajui. Wachawi wanajua, wanga wanajua, waganga wanajua kwamba wewe ndio mmiliki wa hichi. Angalia Ufunuo sura ya 12. Fungue Biblia zetu Ufunuo 12. Ufunuo sura ya 12, tuangalie mstari wa 13 na wa 14. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 13 na mstari wa 14. Kama umefika sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Aya, tusome 2 3.
Alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo.
Ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hapa alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo.
Unaona, Biblia inasema joka akamuuzi yule mwanamke. Huyu mwanamke alikuwa anaendelea na maisha yake. Alikuwa amezaa, alikuwa mjamzito. Ukisoma kisa hicho Ufunuo sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 6 utaona alivyokuwa mjamzito anakaribia kujifungua. Hiyo story ikaachwa. Ikapita story nyingine hapo mstari wa 7 hadi wa 12. Mstari wa 13 yule mwanamke amejifungua, ile vita yule joka, yule mnyama ikarudi tena. Yule joka anataka kumuua mwanamke, anataka kumuua na mtoto. Pointi inayoibeba hapo anasema yule mwanamke akapewa mbawa za yule tai mkubwa aruke aende mahali pake. Unajiuliza, mimba alitunga akiwa kwa nani? Alijifungua akiwa kwa nani? Miaka yote anayoishi alikuwa kwa nani? Nimenunua ka kiwanja, nimejenga sehemu fulani. Nimenunua ka kiwanja, nimeanza ujenzi eneo fulani. Au nimenunua nyumba, niko naishi mahali fulani. Kumbe kwa namna rohoni sio pako, ndio maana pana vita. Biblia inasema akapewa mbawa za yule tai mkubwa ili aruke aende mahali pake. Atakapofika mahali pake, Biblia inasema hapo alishwapo. Sema hapo alishwapo.
Hapa alishwapo.
Unajiuliza huyu mama ni mtoto mpaka alishwe? Maana yake hatakuwa na changamoto na vita kwenye mambo ya mahitaji ya chakula. Atalishwa kwa wakati, nyakati na nusu ya wakati.
Kumbe una muda mwingine unapambana, unasema hamna hela ya chakula, mnapambana mnasema hamna hichi hamna kile, ni kwa sababu upo kwenye eneo ambalo sio lako. Laiti ungelikuwa kwenye eneo lako, kwenye eneo lako uliandaliwa mavazi yako, kwenye eneo lako uliandaliwa chakula chako, kwenye eneo lako uliandaliwa kila kitu. Kufika kwenye eneo lako. Ndio maana nakwambia vuka ili ufanyeje? Mwambie mwenzio vuka umiliki. Mwambie wa kulia kwako na kushoto kwako kwa moyo wa upendo kabisa, vuka umiliki. Mwambie yatakurupuka huko. Wewe mlazimishe. Akimtupa mtoto mimi sikuona. Na wala ushahidi huo siutaki. Mimi nilikuwa namwambia jirani yako, sio wewe. Mimi nilikuwa namwambia yeye akwambie wewe, nitakugeuka tu. Kama mimi sijakwambia wewe ndio umwambie. Mimi nilikuwa namwambia yeye akwambie wewe. Amina, amina. Sema navuka ili kwenda kumiliki. Navuka ili kwenda kumiliki. Navuka ili kwenda kumiliki. Umeona huyu mwanamke alivyofanikiwa kuvuka, alivyopewa mbawa za yule tai mkubwa. Biblia inasema hapo, hebu tulisome mstari wa 14. Hapo alishwapo. Tusome mstari wa 14. Ujifunze kitu hapo. Mstari wa 14. Tusome mstari wa 14 kwa pamoja. 2 3.
Mwanamke yule akapewa mabawa. Hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu wakati, mbali na nyoka huyo.
Aluke aende zake mahali pake ambapo ameandaliwa kulishwa, mbali na yule nyoka. Yaani akifika pale vita kidogo inakuwa imepoa. Yule nyoka sikamwacha mbali. We vita kubwa kwa sababu nyoka unaye. Mwambie mwenzio vita yako kubwa kwa sababu nyoka unaye humo humo. Biblia inasema hivi, napajua mahali ukaapo ndipo penye nini? Penye kiti cha enzi. Hapo akaapo nani? Manake namna mwilini unakaa wewe, namna rohoni anakaa shetani. Nategemea panaendaje? Mwilini nyumba ni ya kwako, rohoni eneo ni la shetani. Unatakiwa rohoni pawe pako na mwilini pawe pako. Ukitaka hivyo leo rudi nyumbani, anza kuomba, sema napamiliki ili eneo ninaloishi nalimiliki rohoni na limiliki na mwilini. Utashangaa. Unaanza kujibeulisha wewe mwenyewe. Hizo umekuwa beberu. Nini? Kwa sababu unaingilia wewe, wamekuruhusu umiliki mwilini, unavitaka na vya rohoni. Na mheshimiwa mmoja nishakutana naye, yeye roho mwilini ni mheshimiwa mkuu fulani, rohoni wanamiliki wengine ile nafasi. Walikuwa wanamtesa, walikuwa wanamlaza nje mpaka anakoma. Unatakiwa umiliki hilo eneo unalokaa, eneo unalofanyia biashara, unatakiwa ulimiliki rohoni na ulimiliki mwilini. Maana yake ukitaka kuanza kuomba unasema hili eneo inaanza kulimiliki katika ulimwengu wa roho na limiliki na katika ulimwengu wa mwili. Uone patakavyonoga. Utajibeulisha tu. Kama ni mpo familia nzima mnafanya maombi, nasema tunalimiliki kupitia Yesu Kristo. Mtaje Yesu Kristo, unaweza kusema nalimiliki, kumbe wewe anayemiliki rohoni ndio yumo ndani yako. Kwa ni yule yule tu anasema. Unasema namiliki na Yesu Kristo. Ndio maana zile sticker nikasema nimemiliki pamoja na Yesu Kristo.
Na nikafundisha hilo somo kwamba unatakiwa hilo eneo ulimiliki, sio wewe na Yesu Kristo. Tangaza hivyo, unashangaa mwanao anakunasa kofi. Umeona unaongea maneno gani wewe? Nasema yaani wewe mtoto nikuzae mwenyewe ndo nipige. So unanijua mimi. Unaanza kuingia mwilini. Kumbe aliyekupiga bibi mkwe. Yeye ndo alikuwa anamiliki hilo eneo waoni. Sema leo ninautangazia ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Nimekuja kumiliki, nitavuka pamoja na Kristo. Yameshikiliwa, yamefungwa, yamezuiliwa. Leo kwa msaada wa Bwana navunja vifungo vyote, magereza yote ambayo yamenishikilia, ambayo yamenishikilia kwa namna yoyote na kwa jinsi yoyote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, agano lolote, mkataba wowote, patano lolote ambalo linanitesa, limeshikilia maisha yangu, limeshikilia baraka zangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana imeandikwa, na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, na patano lenu mlilopatana na kuzimu halitasimama. Ninaamuru leo agano la aina yoyote, patano la namna yoyote, mkataba wa namna yoyote uvunjike leo, uvunjike leo, sasa hivi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mamlaka yoyote, ufalme wowote, utawala wowote, serikali ya giza, serikali ya kuzimu iliyonishikilia kwa namna yoyote na kwa jinsi yoyote, leo ninatoka, leo ninavuka kwenda kumiliki, kwenda kumiliki nilikoandikiwa kumiliki, nilikokusudiwa kumiliki, nilikopangiwa kumiliki, katika jina la Yesu. Sadaka hii ipate kibali mbele zako, inifungulie njia na milango mbele yako, ili neno lako likapate kuthibitika ya kwamba Bwana Mungu wangu ndiye utanguliaye mbele yangu katika kuvuka kama moto uteketezao. Atawaangamiza, atawaangusha na kuwapoteza upesi katika jina la Yesu. Ninatangaza leo nianze kuachiliwa vifungo vya kila namna, vifungo vya kila aina vikatike, maisha yangu yaachiliwe, baraka zangu ziachiliwe. Leo ninavuka kwenda kumiliki, leo ninavuka kwenda kumiliki, leo ninavuka kwenda kumiliki kama nilivyoandikiwa na Yehova, kama nilivyopangiwa na Yehova. Vizuizi vyao vyote vinateketea leo, vinaangamia leo, sasa hivi. Kila kizuizi, kila kikwazo, kila kipingamizi kwa namna yoyote kiteketee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nashambulia leo vizuizi vyao, vikwazo vyao, vipingamizi vyao, ucheleweshwaji wa namna yoyote, kwa jinsi yoyote, Leo nauteketeza. Leo nauteketeza. Sasa hivi waniachie. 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 Huduma yangu, mafanikio yangu, ustawi wangu, kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Waniachie kila upande. Waniachie kila eneo. Waniachie kila sehemu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Navunja vunja kafara zao, sadaka zao, manuizo yao yateketee, yateketee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninatoka, naenda kwenye nchi yangu, naenda kumiliki mahali pangu, baraka zangu, mafanikio yangu, kwa damu ya Yesu. Baraka zangu ziachiliwe, mafanikio yangu yaachiliwe. Natoka kwenda kumiliki, natoka kwenda kumiliki. Navuka leo, navuka vikwazo vyao, navuka vizuizi vyao, naenda kumiliki kwenye nchi yangu, kwenye nchi yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Niachiliwe kila kona, kila eneo, kila sehemu, niachiliwe mali zangu, ziachiliwe mali zangu, iachiliwe nyota yangu, kibali, akili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mahala popote waliponishikilia ili nisimiliki, leo navunja vikwazo vyao, navunja vikwazo vyao, vizuizi vyao, vipingamizi vyao, na viteketeza, na viteketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nateketeza vikwazo vya kila aina, vizuizi vya kila namna, kwa moto wa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu.